Kwa kuwa ni kipindi cha masala, lakini tumejiwa na mgeni adhimu, mgeni mkubwa, ndugu yetu, tutashirikiana naye katika dawa yeye sana, lakini hutoa dawa za kizungu, si dawa dawa, yani uko Canada. Mwenyezi Mungu ambarikie, Mwenyezi Mungu amzidishie. Na angalia yeye uko kwa hapa hapa Kenya, mimi nimeondoka hapa hapa Kenya. Mungu amenijalia nimekwenda kuonana na mtu Zanzibar, amenijulisha naye yeye uko huko Kenya, na kesho huondoka. Ndo nikamlazimisha, mimi nimeingia leo kutoka Tanzania, hii usiku mzima nilikuwa barabarani mimi. Nimeingia hapa kitu saa 4. Nikamuomba kwamba atupitie na sisi atusalimie. Nilikuwa nataraji aje ashike darasa leo. Darasa sisi watu tumemaliza saa 8. Lakini time hii huwa ni kipindi cha
Maswala.
poleni sana. Sasa mimi sikwambii kwamba umechelewa, hujachelewa. Lakini time ya darasa sisi huanza saa 7 mpaka saa 8. Saa 8 watu tunabakia na masala mpaka saa 9. Ni sasa leo masala na majibu, ukiuliza utajibiwa kizungu, uko tayari?
Haya, tupange, tuteka kesho, tumpe nafasi, tumpe nafasi tupate,
Basi amesema masala tutaweka kesho. Leo ataka kusikia mawili matatu kutoka kwako.
tumpe nafasi inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Shukran Sheikh Izudin. Kwa kweli ndo mara kwanza naonana naye yani mashallah. Na nusra nilikuwa nionane naye, nilikuwa nije Uingereza huko kule siku ile unakula kuku kwa mrija amesema. Kwa hivyo alhamdulillah, nimefurahi na nimefanya kila bidii nije, sababu tuko kwenye msiba, lakini bado hatujui tutaipata muda gani maiti tukazike. Madaktari wenu umegoma leo kufanya post pa. Kwa hivyo ibidi mpaka tupeleke private Jocham, sijui mnaita pale, mpaka sasa hivi hajatoka maiti. Kwa hivyo ni shemegi yake waifu wangu, mume wa kazani yake. Mwenyezi Mungu amrahamu inshallah. Sasa mimi naitwa Sheikh Abdulaziz Abdallah Salim Al-Shuwehdy kutoka mzao wa Zanzibar, na nimesoma nadhani Sheikh amekwenda Masjid ya Barza na Jibrili Ukutani, na katika walezi wetu ambao wa mwisho niliopata walionsomesha ni Sheikh Abdallah bin Abubakar bin Abdallah Bakathir, ambao wazee wake wote wawili, babu yake na babake, walikuwa ni makadhi huku Kenya, Mombasa na Amu. Alafu wakawa kuja pia Zanzibar, walikuwa makadhi pale, na pia walimu wengine wengi waliotokea Amu na Komoro. Nimesoma pale, nimelelewa, na pia nikaenda zangu kusoma Kuwait. Nimemaliza masomo yangu ya dini mpaka University ya Kuwait katika kitivu cha sheria na masomo ya Kiislamu. Meja yangu ilikuwa ni fiqh na usul fiqh katika mambo ya sheria ya Kiislamu. Na pia baada hapo nikasomesha miaka 6, na baada hapo nikaenda zangu Canada, ndo niko huko sasa hivi makazi yangu, lakini huwa kila nikija ziara, lakini ziara hii hasa Sheikh, bidi tumeomba udugu huku, hivyo nishafungwa sasa. Nimeoa Mombasa, kwa hivyo ndio maana inabidi kila mwaka. Na alhamdulillah kipindi nilichokuja, kwa vile bado ni mgeni, nilikuwa nikitoa darsa Masjid Aqsa wiki nzima. Na mostly walinikamata maudhui hizo hizo tulikuwa tunaongelea kuhusu changamoto za ndoa na matatizo yake, na hususan kwamba Waislamu wengi hawajui wanapofanywa matatizo kuyasuluhisha, na pia namna gani kuacha na wanawake kuachwa, haki za mke na mume. Muhimu, nimekuja kuwasalimia, maanake sina muda huo mkubwa. Hata kama mtanipachika swala moja basi, lakini Nimekuja kuwasalimia ndugu zangu wa Kiislamu, na insha Allah mara nyingine nikija mapema basi sitoenda msikiti mwingine, kwanza nitaanza na msikiti huu insha Allah. Na sijajua pengine nikarudi tena soon as possible, lakini insha Allah tutawasiliana Sheikh. Taibu, hiyo ndio mukhtasari wangu, mkuja mkaniona. Na huwa na darasa zangu kwenye YouTube, lakini kwa sasa hivi nimesimamisha na kwa niko kwenye ziara, lakini kuna Swahili Media Network na darasa zangu na nyingi katika masuala ya mirathi na masuala ya mambo ya family status, kuhusu masuala ya ndoa na matatizo yake. Na mtu ni muhimu sana kwa sababu jamii, ukoo ukitengeneka ndio jamii inakuwa imetenganika, na ukoo ukiharibika, kwa hivyo jamii inatapakanyika. Na hususan tuna challenge nyingi sana katika vijana kuingia katika masala ambayo Sheikh nitakuomba uyazungumzie. Naona huko iko halali kwenu, miraa. Miraa wengi wananiuliza suala, labidi nijibu hizo kwamba ni haramu. Miraa ni haramu, sigara ni haramu, na bangi ni haramu. Vyote hivi vinadhuru, na tuna kaida katika fiqh al-Islam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema la dharara wala dhirar. Na katika lugha ya Kiarabu likija neno nomino ambayo imetanguliwa na harfu ya ukanushi la, kwa hivyo hapa katika lugha ya Kiarabu inaitwa la nafia liljins, na hii ina maana enyi dhara. Hata ikiwa chakula ni halali kwako, kitakudhuru wewe ukiwa na allergy nacho, kwako wewe itakuwa ni haramu kukila kile chakula, lakini kwa mwingine kitakuwa halali. Kwa maana hiyo dhara la aina yoyote litakuwa unalisababishia wewe nafsi yako, na pia ni katazo hilo kwako wewe na kumsababishia mwingine dhara. Mfano nikisema hivyo, sigara haramu, sigara tunayo, zamani ilikuwa tunaambua makruh, kwa sababu zama zile zilikuwa hazijawafikiana bado na zama zile za utabibu za kisayansi za maendeleo. Lakini sasa baada ya kugundulika kwamba figo, kidney zinaungua kwa sababu ya sigara, ina maana tuna mashiko katika Qur'an na Sunna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala tulqu biaidikum ila tahluka, msiziangamize nafsi zenu kwa mikono yenu. Lakini hii katika lugha Mwenyezi Mungu atlaqa aljuz'u wa arada alkull, ametanguliza mkono kwa sababu vitu vingi sisi katika maisha yetu tunatumia mikono. Anataka kukuleta ule ufahamu uelewe, lakini hata miguu inatembea inakwenda kutafuta madhara. Kwa hivyo kila ambacho kitasababisha kwako wewe kuwa na madhara nafsi yako na kumsababishia mwingine, unamsababishia vipi? Mfano ukivuta sigara, wanasayansi hao hao wamesema kwamba yule mvutaji sigara anadhurika mara moja, lakini yule pembeni wako ambao atakuwa anavuta ile moshi wa ule sigara wa bangi, umeelewana, anadhurika mara mbili. Ina maana unamsababishia mtu madhara makubwa zaidi mara mbili. Sasa hii ni kaida ya kifiqhi. Mimi nataka kusema hivi, hii ni nasiha yangu kwamba vijana waache kutumia miraa. Ukipita kila kona unakuta mtu na miraa. Miraa inasababisha kwanza kutoka na madhii sana na mwanamume, na hii niliiona na wenzangu walikuwa wakiniuliza mpaka nilipokwenda Uganda 2009 nikawaona vijana wenzangu walikuwa wamesoma nao wakawa wanavuta wanatumia. Nikamwambia kwa nini mnatumia hivi masuala? Mmoja akaniuliza, nimesahau, unakuwa natokwa na madhii sana. Na madhii sio manii, madhii huwa anatokwa kwa sababu ya shahwa za nafsi na ni najis. Kwa maana hivyo ukitaka kwenda kuswali lazima usafishe sehemu yako ya siri, na pia usafishe nguo yako ilo inakuwa ni baka laziji, inakuwa ina mgando mgando, lakini sio mazito kama manii. Sasa moja katika dhara la kusababishia hiyo kutokwa na madhii sana, na maana unajisafishia wewe madhara kila wakati, uende chooni ukajisafishe kama una swali. Na hiyo ikiwa una swali Mwenyezi Mungu amekuahidi, maana wengi wao hawaswali, wanaacha sala, wako katika jamii ya kutumia miraa. La pili, miraa inaharibu akili. Miraa inaharibu akili. Nitamstiri mtu, lakini katika mtu kule kule Zanzibar ambaye katika family alikuwa akitumia miraa sana. Alikuwa akitumia miraa mpaka alianguka chooni, damu alikauka, damu inakauka. Na unatumia miraa alafu misosi yenyewe tunaokula hafifu ya kubangaiza huku na kule, sio mtu akala akashiba hasa akajimudu, alafu unatia madhara katika nafsi yako. Kwa hivyo alianguka Ilitikia kama 1 hour hivi, mke ndo alipokwenda akashuja kushtuka, mumewe yuko chooni ameanguka kuwahiwa, akatiwa drip wiki nzima. Sasa unasababisha madhara ya nafsi yako na unasababisha wengine taharuki. Hilo hilo kwa nini? Kwa sababu vijana weni nguvu kazi inakosekana. Na kuna matatizo katika shehe alikuwa akiongelea na huko nilikuwa nikiongelea. Moja katika matatizo ya mke na mume ambayo yanapatikana ni expenses za huduma zinapotea, kwa sababu mume ukishakuwa wewe kazi yako kwenda kutafuta miraa, huna tena wewe kumshughulikia yule mke, mtoto hashughulikiwi. Ndio sababu unakuwa unasababisha sasa na ule mke akiwa bado anapendeza, anavutia vutia, atakuwa naye ataanza kwenye kuchati kwenye ma Facebook, Instagram kule kutafuta wanaume watakamhudumia. Sasa wewe ukishakuja kugundua mama mkeo anafatwa fatwa huko na watoto na kuhudumiwa, sababu ni wewe. Je, ulimhudumia ukamshughulikia ule mkeo? Sasa yapo mambo mengi sana yanasababisha kile ambacho kinadhuru katika maisha yetu. Miraa pia kinachosababisha damu huganda, alivyosema, unakosa, inasababisha uvivu, mtu hataki kufanya kazi, na hususan vijana. Utakaa wewe kuna moja najua Yemen wanapenda migara, hata mashekhe wao Shankiti aliwahi kutoa fatwa akasema sio haramu, lakini katika Uislamu sisi hupima vipimo ya yale masala kujenga pia hoja. Alqiyas imo katika sheria ya Kiislamu, katika resources za kutafuta sheria, kujua hukumu ya jambo katika sheria za Kiislamu ni ngapi? 4 mpaka 5. Na hii mwanzo tumeipata wapi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomtuma Muadh ibn Jabal aende wapi? Balozi wa kwanza wanapelekwa kupeleka dawa, watu wa dawa. Kabla hajapanda yule farasi wake ngamia, akaulizwa, akaambia, idha dhahabta ila ahli Yaman bima tahkumu, utawahukumia kwa kivipi? Utatumia sheria gani? Akaambia, ahkumu bikitabillah, nitawahukumia kwa sheria ya Mwenyezi Mungu. Haikumtosha pale, Mtume anampima sasa balozi wake ameshiba vipi katika elimu, anaenda kwa watu. Akaambia idha lam tajid. Kwa hapa tunapata dalili kwamba Mwenyezi Mungu ametuletea sheria katika Qur'ani, lakini sio mambo yote yamo. Wale wanaopinga ile kuhusu kiasi tukaharamisha sigara na mambo mengine. Akaambia ahkumu bi sunnati rasulillah. Hakutosheka, akaambia ukia idha lam tajid. Sasa hapo sasa ndo unapimwa imam, shekhe, kadhi, kwamba kuna masala yanakuja kukujia mazito ambayo hayakutokea wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala hakuna mteremsho wake wala wakati sunna ya Mtume wala masahaba. Akasema ajtahidu wala alu, kwamba nitajitahidi kwa kadri yangu kuweka vipimo wa ile hukumu, na nikaangalia tukio au aya yoyote ambayo itakuwa karibu nayo ili nipate kuwa hukumu. Akamwombea dua, Allahumma waffiq rasula rasulillah. Sasa mimi nilikuwa nataka kutoa hii tu highlights, vijana nguvu kazi hapa, si hapa, East Africa nzima naweza kusema angalau kwamba Tanzania na kule Zanzibar imepigwa marufuku, ni haramu, ukikamatwa uko ndani tena kuliko hata bangi hukumu yake, kwa sababu hivi vitu ni vilevi na Uislamu umekataza vitu vyenye kulevya, hata kiwa kwamba ukinywa kingi ndo utalewa. Ma askara kathiruhu faqaliluhu haram, kinacholevya kingi wingi wake, basi hata yule udogo wake haifai. Kwa hivyo hata ile pombe moja akisema kwa sababu kishazoea, anambia nikipiga glasi moja mimi silewi. Na sheria sheria imesema kwamba fajtanibu khamru, manake ni rijs najis, ijtanibu manake epukana nayo, na kuepukana nayo manake usikaribie wala usishiriki yani kila aina ya ukurubio, kama vile alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala taqrabu zina. Suala la zina, zina Mwenyezi Mungu amesema wala taqrabu, usikaribie zina. Hakusema wala taznu, msizini. Angetumia istilahi ya lugha wala taznu, yale mambo ya kukaribia zina yangekuwa halali sasa. Kuchumbiana chumbiana, kutongozana huku na kule, kugusana gusana, lakini Mwenyezi Mungu kayakataa yale vichocheo, vichocheo vya mwanzo vya kwenda kufanya lile jambo ambalo silo.
Kwamba Instagram mna ukiona kule mahabati utaona kule watoto siku hizi wanajitia. Lilasaf, nimeona clip Sheikh, nimeonyeshwa Sheikh, angalia hivi, imenishinda hata kuangalia watoto wa kwetu na ambao hao wa Kimombasa, watoto wa vijana wa kike wamevaa na mabuibui, wanakata mauno Sheikh, Instagram hizo. Alafu inakuwa hakuna hana haya, baba yuko wapi, mama yuko wapi, wameghilibiwa watoto. Sasa hatuangalii hawa vijana wetu, ndo nguvu yetu ya kazi. Sasa leo akishakuonekana yule mtoto wa kike ankata mauno hadharani kama vile, kuna mtu atakuja kumposa, atasema hawa ndio mwendo kasi hawa. Mnajua maana mwendo kasi? Yaani watoto wa mjini. Hao ndio wanaitwa mwendo kasi, Tanzania wanaita mwendo kasi. Sasa masala kama haya mimi naomba vijana, na Sheikh atachukua zaidi, na inshallah tutakapokutana tena zaidi tutaelimishana zaidi katika masala muhimu sana, hususan katika jamii zetu kuzirekebisha. Masala ya mirathi, kuna matatizo mengi sana Sheikh. Masala ya ndoa ndo usiseme, masala ya huduma za mke, huduma za watoto, watu wanakuwa wanaenda kutumia katika vitu ambavyo sivyo vizuri vya wanajiingiza vijana huku. Shekhe, najua hata Zanzibar, hata Dar es Salaam, wapi na huku unasikia vibaya sana kwamba vijana wanajiingiza katika madrugs, na kuna matakuni katika kila mji, kuna matakuni kwa masuala ya madrugs. Mwenyezi Mungu atuepushie sisi, atuepushie vijana wetu, na atuepushie sisi watu wazima. Maanake mtu unaweza ukaja ukaharibika ukubwani, ukajitahidi utoto wako, mwisho ukaja ukaghilibiwa kwa sababu ya nini? Pesa. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atuhifadhi sisi, awahifadhi watoto wetu na watoto zetu wa kike hasa inshallah, na tulinde na tutatulie matatizo katika maisha yetu, hususan maisha ya kindoa. Inshallah atuondoshie umasikini na ufakiri, atupe neema, atupe hifadhi yake. Na la mwisho kabisa, Mwenyezi Mungu atutakabalie somo zetu hizi na sala zetu tunazoswali na kiamu tunachokifanya, na pia tusisahau dua kila unapokaa, ndugu zetu wa Kiislamu na msikiti wetu Al-Quds umetekwa miaka na miaka, Waislamu wanaofanyia khiana, wenye nguvu ambao wanaweza kutatua swala hili wanakaa kimya, lakini dua yako ni silaha, usiache. Huu ni mtihani tu Mwenyezi Mungu atupa, na anajua, na angetaka Mwenyezi Mungu kuangamiza Mayahudi angeleta tu mvua ya mawe akaangamiza kama alivyowafanyia kaumu Sadum waliokuwa wanafanya mambo ya liwati. Sasa tuombe dua wale, wewe uko katika neema, najua mtu katika hali ya umaskini nini, lakini yule mwenzako yule kwenye vita, yuko katika huu saumu, hajui anakula nini, hajui anakunywa nini. Kwa hivyo tusisahau dua insha Allah. Sitochukua muda mrefu, na mimi nataka kuwahi na mazikoni. Kwa hivyo assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, jazakumullahu khairan.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mungu akujaze kheri insha Allah taala, Mwenyezi Mungu akubarikie. Na mimi nazungumza kwa niaba ya wenzangu tunaoshirikiana nao hapa karibu sana. Hayo matatizo ya mirathi na sisi pia tunayo, na tunahitaji kuelimishwa katika mirathi na kile unachokiona katika jamii. Mimi naweza kukwambia huku kwetu kumepindukia. Maanake saa ingine zamani tukinena Ulaya imeharibika, ni wale wazungu tu hawana haya, lakini wale waishio Ulaya wana hali nzuri katika dini kushinda wanaoishi huku. Mimi katika kitu nilokisoma Ulaya ni kwamba kuna vijana tulikuwa, yani si vijana wengine wakubwa zangu waliokuwa huku hawapiti msikitini, wamekwenda Ulaya ndio wafunguao misikiti. Lakini sasa sisi tumezoea wale wazungu wakiwa huku kwetu hutembea na chupi, kwao si huivua pia hiyo chupi, tukana kule Ulaya bwana kufai. Lakini kule Ulaya kumewafaa wingi, Waislamu wengi mashallah wamekuwa wameshika ibada, ingawa sasa wana hilo janga la LGBTQ, Mungu atuhifadhi nalo hilo. Sasa hilo ndo bati, maana hilo ndo bati kali hilo. Kwa hiyo karibu sana, siku yoyote, wakati wowote. Sisi ni kawaida kila siku mchana tunaanza darasa baada ya swala ya dhuhuri kama saa saba, saa saba na kitu hivi mpaka saa 9 huwa tumemaliza insha Allah taala. Kwa hiyo tukukaribisha Kwa mada utakayo wewe, sisi tuko tayari kukusikiliza kwa lugha utakayo, hata Kizungu hapa, si ndio mzee? Umesikia, hata kwa Kizungu uko tayari. Tena nataka kile Kizungu cha Liverpool hawa.
Lakini msinipe mke.
Mwenyezi Mungu atubarikie, na wewe Mwenyezi Mungu akubarikie, na pole kwa msiba.
Inshallah. Naye mke, lakini kila ninapokwenda kutoa darasa wanani ofa mke. Nikamwambia mshafika watano sasa.
We wampe mzee wetu huyo hapa. La ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah.
La ilaha illallah.